Kubwa ambalo nimelisema, mafunzo haya yamekuja kwa wakati, kwa sababu sasa hivi tunaushuhudia ongezeko la wagonjwa wanaohitaji kufanyiwa upasuaji wa mifupa, uti wa mgongo pamoja na magonjwa mengine yanayohusiana na mishipa ya fahamu. Nimetoa mfano kwa mfano sasa hivi kutokana na uwepo wa huu usafiri wa bodaboda, ndiyo umesaidia kuongeza upatikanaji wa usafiri hususan maeneo ya mijini na vijijini. Lakini pia kwetu sisi kama sekta ya afya umetuongezea mzigo wa wagonjwa. Hospitali yetu hii ya Moi sasa hivi kila siku wanapokea kati ya vijana 10 mpaka 15 ambao wamepata majeraha kutokana na usafiri huu wa bodaboda. Na nimesema vijana kwa sababu wengi wanaoendesha bodaboda ni vijana miaka 20 mpaka miaka 35 40. Kwa siku tunapata wagonjwa 10 mpaka 15. Ukipiga mahesabu kwa mwezi ni sawasawa na wagonjwa 400. Na matibabu haya ya upasuaji wa mifupa na uti wa mgongo ni matibabu yenye gharama. Na madaktari walikuwa wananiambia ina gharimu mpaka milioni 2 kwa mgonjwa. Kwa sasa usafiri huu wa bodaboda umeleta mzigo. Sisi kama sekta ya afya tutajitahidi kuhakikisha yoyote atakayefika hospitali kwa sababu amepata majeraha tutampa huduma. Lakini nimesema ipo haja pia kama wizara tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha sasa pia huu usafiri wa bodaboda unasimamiwa ipasavyo.
Tunategemea ni mafunzo ambayo yatakuwa ni ya nadharia na vitendo. Kuna wagonjwa watafanyiwa matibabu ya upasuaji kwenye kozi hii. Tunategemea kufanyia upasuaji wagonjwa 25 ambao kati yao wagonjwa 25 watafanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo kwa kutumia njia ya kisasa. Na kitu kipya kitakachojifunza katika kozi hii, watatufundisha jinsi ya kutumia kifaa kinaitwa Minimum Invasive Spine Surgery Tubular. Hiki kifaa kipo tayari, serikali ishakinunua, kipo hapa kwa thamani ya shilingi milioni 245, lakini utumiaji wake vizuri tulikuwa hatujajua. Kwa hiyo hao watatufundisha vizuri jinsi ya kukitumia. Advantage ni kwamba wakati wa upasuaji inapunguza mgonjwa damu kutoka kwa kutumia hiki kifaa, alafu kidonda kinakuwa ni kidogo, alafu unakuwa na success rate yake inakuwa ni kubwa, na baada ya upasuaji mgonjwa anategemea kukaa siku 2 tu anakuwa asharuhusiwa. Kwa hiyo wagonjwa 25 watanufaika kupata matibabu hayo, wagonjwa 20 watanufaika, afu wagonjwa watano watafanyiwa upasuaji wa kutoa uvimbe uliokaa ndani sana, chini sana ya ubongo, tunaita deep seated brain tumor.